Stori za Haji Manara bado zinaendelea kutrendi, napo ni kutokana na ile press ambayo alifanya siku ya jana maeneo ya Serena Hotel. Unafahamu jana alizungumza na waandishi wa habari na alipata kuzungumza mengi mengi sana ambayo hatuyafahamu, akihusisha changamoto, sababu zilizomtoa Simba na ishu nyingine kama hizo, huku akiambatanisha na ile chuki pamoja na migogoro ama vita iliyokuwepo baina yake pamoja na mtendaji yule Babra. Vingi sana alipata kuvizungumza, lakini pia akamhusisha Mo na ishu nyingine kama hizo. Sasa jambo ambalo nahitaji kukwambia right now ni kwamba Babra yule mtendaji ambaye Manara amemtaja sana kwamba ni sababu ya hayo yote, na katika uongozi wake ameweza kuwatoa watu 10 ikiwa yeye ndo wa 10 kutolewa. Sasa Babra huyo bana amejibu kupitia Twitter yake. Amemjibu nini Manara? Basi kana mimi mwanzo mwisho, lakini amejibu mara tu baada ya hayo yote kuzungumza. Unafahamu hii issue imekuwa ni kama mjadala sasa hivi. Ukienda kwenye mitandao ya kijamii huko ni story ambayo inazungumzwa sana. Ukienda Twitter, ukienda Instagram na sehemu nyingine kama hizo, bado zinaendelea kuzungumzwa. Na nimeona pia hata Manara ameposti anakuambia kwamba kuna kampeni ambayo imeanzishwa ya kumunfollow Manara. Sasa Manara amesema wala haujaambiwa ubaki kwangu. Anakuambia ukitaka kuunfollow we ondoka tu na mambo mengine kama hayo. Pia nitakusomea kitu ambacho amekiandika kutokana na hiko. Sasa Manara alizungumza vingi sana, huku akizungumza kitu ambacho kilimkera zaidi kutokana na ile chuki ilipelekea mpaka wao kusema kwamba ni mtu ambaye anahujumu timu na nyingi vitu vingi sana, yani visa vingi sana ambavyo vilitokea, ambavyo alikuwa anakumbana navyo, akaona ni bora tu basi aondoke, na wale wakampa go ahead ya kuondoka. Sasa mitazamo ya watu ni mingi sana, huku wengine wakimwambia Manara ni sawa, hiyo hali inaweza ikatokea popote pale na kwa mtu yoyote, lakini hautaki kuzungumza kiasi hiko, na sio kwamba haupaswi kuzungumza, unapaswa, lakini unatakiwa kupima maneno yako kwamba unazungumza kitu gani mbele ya hadhira, unazungumza kitu gani mbele ya waandishi wa habari, kwa sababu unaweza ukasema kwamba ni kama unatetea, kumbe unajitetea, kumbe unaharibu, kwa maana ya kwamba ni kama ametoa siri zote za kiofisi ama za timu, kitu ambacho wengine kimewakasirisha, lakini wengine wamependezwa na namna ambavyo Manara amekuwa mwazi na kutoa yale yote ambayo alikuwa amejificha dhidi ya klabu hiyo na uongozi wake. Lakini wengine wameonyeshwa kuumizwa zaidi na kitendo cha Manara kuondoka, huku akiamini kwamba Manara ndo alikuwa sababu kubwa sana, alileta ushawishi mkubwa sana na mwamko wa watu wengi sana kuweza kuishabikia ile timu. Na nilikusogezea story nikakwambia hata Diamond Platnumz pia ameshare na sisi jambo lake kuhusiana na Manara kwamba ameumizwa zaidi kwa sababu Manara naye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao yeye Diamond Platnumz alipata ushawishi kupitia kwa Manara kuwa mfuasi ama kuwa shabiki wa Simba ama kupenda mpira kwa ujumla. Kwa hiyo hata kwake pia imemuumiza. Na mastaa wengi wengi pia walikuja wakazungumza habari hiyo, wengine walikuwa wanamtia moyo Manara, wengine kila mmoja alikuwa akizungumza lake. Sasa na leo pia haya mambo yameendelea, lakini pia hata huyu mtendaji amekuja kuzungumza kupitia huyu CEO sasa wa Simba ambaye ni Babra, amekuja kuzungumza, ametia neno pale kuhusiana na maneno yale ambayo aliyasema Manara. Lakini pia Manara anakuambia wala sababu haikuwa, yani sababu ya migogoro yote hiyo haikuwa kwamba alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi na GSM, ambao GSM unafahamu ni wadhamini wa Yanga, ila anakuambia kwamba sababu kubwa ni yeye kufanya kazi na Azam na kusaini mkataba wa kuwa balozi wa Azam zile Bakhresa products. Unaona, hapo ndipo shida ilipoanzia. Nakwambia sababu wala si kufanya kazi na GSM Mall ama GSM ambao ni wadhamini wa Yanga, bali ni kufanya kazi na Azam, ambapo Azam pia alikuwa anatangaza, unaona, bidhaa zile za Bakhresa. Sasa Bakhresa ana bidhaa ambazo pia ni kama za Mo vile, unafahamu. Kwa kuna ukinzani fulani hivyo. Kwa hiyo anakwambia na unafahamu kwamba alisaini hadi mkataba wa hiyo endorsement kwamba yeye ni mtu ambaye atatangaza bidhaa za Bakhresa. Kwa hiyo alipata ubalozi wa kutangaza bidhaa hizo akiwemo maji na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho Mo sasa ambaye ni mkurugenzi hakufurahishwa nacho, hakupendezwa nacho. Kama kwamba msemaji wa Simba yeye afanye kazi ya kuendorse bidhaa za wakinzani wake ambaye ni nani? Ambaye ni Bakhresa. Unaona, kwa unaelewa Mo naye ana bidhaa kama za Bakhresa pia, ana maji, ana vitu vingi sana. Kuna ushindani mkubwa sana wa biashara kati ya Bakhresa pamoja na Mo. Lakini pia ndo hivyo ni kitendo ambacho kilimkasirisha sana.
Mo. Lakini vile vile Mo alipewa dau kubwa sana. I mean, kumradhi, not Mo. Manara walimpa dau zuri huko Azam, walimpa dau zuri hadi Manara akasaini mkataba. Lakini Haji anakuambia kwamba amesema kwamba kabla hajasaini, Manara anakuambia kabla hajasaini mkataba ali wa Bakhresa, yani alimfahamisha Mo kama bosi wake kuhusiana na mkataba huo, kwa maana kwamba ukiwa sehemu unafanya kazi hutakiwi tena, yani ni kwamba kikitokea issue nyingine ya kibiashara ama whatever, unatakiwa mshirikishe bosi wako ili muweze kuona mnafanya kitu gani. Sasa yeye Manara alimshirikisha Mo kuhusiana na huo mkataba wa Bakhresa na akamuuliza kwamba ni sawa ama si sawa mimi kufanya kazi na hawa watu. Mo akamwambia mimi pia nina bidhaa zangu, so achana na hao. So achana nao kabisa, mimi nitakupa mkataba wangu. Na hiyo kazi ya kupewa mkataba sasa wa Mo, yani hiyo kazi aliachiwa Babra, kwamba yani Babra ndo adili na Manara kwamba ampe mkataba awe sasa balozi wa Mo, sio tena balozi wa Bakhresa. Lakini anakwambia Manara kila nikimpigia, ambapo kila alikuwa akimpigia simu Babra kwamba inakuwaje sasa kuhusiana na mkataba wa Mo nini, Babra anakwambia anajibu sorry I will call back, yani kwamba sorry nitakupigia baadaye, alafu simu inakatwa. Matokeo yake Babra hampigii tena Manara. Sasa ikapita muda kidogo, Manara akaona isiwe shida, ngoja tu nisaini mkataba mimi bana nilambe dilinono niendelee na kazi. Kwa akasaini mkataba na Azam, Haji akaamua kutangaza biashara hiyo, ama akaamua kufanya biashara na Azam, kitu ambacho kiuhalisia tu kiliweza kumdisappoint sana Mo na mambo mengine kama hayo. Na Manara anakuambia kila alipokuwa ana promote bidhaa hizo, kila alipokuwa ana promote bidhaa hizo za Azam, Mo anakuja pale, especially maji, huwa anatangaza maji yale ya Azam, yale ya Uhai. Mo anakuja ana comment pale, anasema kunywa maji masafi. Unafahamu yeye brand yake ni ya maji masafi. Kwa hiyo mambo ndio yakawa hivyo, jambo ambalo yeye kama Manara lilikuwa linamkera sana, na akaenda akamface Mo akamwambia jambo ambalo nalifanya na issue nyingine kama hizo na mengi sana ambayo alikuwa amekumbana nayo. Hiyo ni short tu ambayo jana sikukuambia, ila issue kubwa ndio hiyo anakuambia vita haikuanzia kwenye mimi kufanya kazi na GSM ambao ni wadhamini wa Yanga, bali ni kufanya kazi na Azam Bakhresa ambao ni wakizani wa Mo, ndo kitu ambacho kilifanya mambo mengi sana yawe hivyo yani. Sasa kitu kingine hapa nilichotaka kukufahamisha ni kuhusiana na Babra, ili jibu lake sasa. Babra kupitia Twitter yake aliposti akaandika, when you have a chance to seek revenge forgive. Yani pale unapopata nafasi, yani ama unapokuwa na nafasi ya kutafuta kisasi, samehe. Yani anakuambia kisasi ya kinaga hata, yani si kizuri, unatakiwa tu usamehe. Kwa nini Babra amezungumza hivyo? Kwamba anahitaji yeye asamehe, anahitaji Manara asamehe, asilipize kisasi ama ni vipi? Kwa hiyo hatuelewi kwamba ni kwa nini ameandika hivi kwamba unapokuwa na nafasi ya kutafuta kisasi samehe, kwa maana kwamba kisasi hakitakiwi kabisa, bali kusamehe ndo natakiwa usamehe. Sasa comment ni nyingi sana pale kwenye Twitter ya Babra mara tu baada ya kusema hiko, napo ni baada tu, ni siku ile ile, unafahamu siku ile ile ni siku ile ile ya press, nazungumzia siku ya jana tarehe 4 alipata hivyo yani kufanya yake hapo kupitia Twitter yake, na mambo ni mengi sana yalikuwepo, watu wakazungumza sana, wengi sana walicomment. Huyu hapa anasema we sio mtu bana, sawa Simba yetu ni kubwa, but Haji ameisaidia pia kuiongezea thamani klabu yetu, mimi niko na Haji. Huyu hapa anasema kwamba I'm sure usingefanya kazi, yani hapa ndo comment hizo anamwambia Babra. Babra, I'm sure usingefanya kazi Simba kipindi ambacho Haji alifanya, kipindi timu hata hela ya kununua maji inakosa. Leo kuna neema, umewaondoa wale wote walioipigania klabu hadi wachezaji kama Mkude, Ndemla, Zimbwe etc. Walitoa jasho lao bila kuingiza chochote. Aisee, unakosea sana. Mwingine hapa akacomment akasema you never played fair game with the dude, you are poison snake na mambo mengine kama then akaandika Manara ishi humo, he suffered a lot. Manara ameteseka sana, alileta wapenzi wapya Simba kwa kujituma kwake bila mkataba. Leo Mo Products zinafaidika ndani na nje ya nchi, mnaipiga hela. Lakini mwingine hapa alikuja akacomment akasema Hivi anyway, huyu hapa anasema tunakupenda ila acha roho mbaya. Anamwambia Babra, tunakupenda ila acha roho mbaya, roho ya korosho. Muiteni Haji mumuombe msamaha ndio tutaelewana. Bila shaka mna dhuluma, mtu aliyejitolea namna hiyo mnafanya akatukana hapa anyway. Huyu hapa anasema wanaume tumeumbwa na vifua, riziki ikifika mwisho usilazimishe, kwamba anamaanisha kwamba riziki kwamba yani kila mmoja ameumbiwa riziki yake, lakini pia ikifika mwisho kwamba yani usilazimishe, kwa sababu pia kuna maisha baada ya hayo. Huyu hapa anasema Babra, hakuna cha kuforgive bana. Manara naye ni binadamu, anapofikia wakati anamwaga mambo mengi kama hayo, ni wazi kabisa yamemsonga na yamemsononesha. He's having the courage that will comfort his anger, let him be. Mwingine alicomment akasema kwamba hawa wanawake wenye asili ya Kiarabu wana roho mbaya sana. Kanajiona Mungu mtu kanasahau kibinadamu. Mwingine akasema usijisikie hata wewe huwezi dumu Simba, kila mtu anakuja na kuondoka, hivyo hata wewe utaondoka. Simba sio baba yako wala mme wako, utaondoka tu jamani. Huyu hapa anasema good say Babra, let wisdom lead, we love you and we will always have your back to support you, we alliance, we always strive for living, keep moving. Huyu hapa anafurahia ujumbe wa Babra kwamba yani umempendeza. I say comment nyingi sana sitaweza kuzisoma zote, lakini nikija kwenye upande wa Manara sasa, kupitia Instagram page yake, aliyekuwa msemaji wa timu ya Simba sasa huyu Manara amewajibu watu ambao waliandaa kampeni sasa ya kuhamasisha mashabiki kumunfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya yale maneno yote ambayo aliongea jana na waandishi wa habari, na amefunguka na kuandika hivi Manara. Kwanza ameweka bango lile pale linalosomeka kwamba Haji Manara unfollow, unfollow Haji Manara, unfollow Haji Manara. Unaona ndo limejaa maneno hayo unfollow. Then akaandika labda wanadhani mimi ni dhaifu kwa hizi kampeni zao mchwara. Guys, kipi kinawasubirisha humu? Waambieni waliowatuma Mungu ndio Alfa na Omega. Badala ya kujibu hoja mnaleta vioja. Sasa nawasaidia kuwapostia. Haya, potea faster. Mtatoka 10 watakuja buku wapya. Naitwa Bugatti. Aha. Akamalizia hapa kwamba Gasta Diallo. Unaona? Kwa maana kwamba anasema kwamba ni kitu gani ambacho kinawasubirisha, kwamba kizani kuna watu ambao wameandaa ile kampeni ya kuunfollow, lakini labda yes ndo ana manage account yake, sawa eh? Kwa hiyo huenda anaona mabadiliko kwamba kila dakika kuna asilimia watu ambao wanamunfollow. Kwa hiyo anaamini kabisa kwamba kuna watu ambao wameandaa hiyo kampeni, kwa hiyo yeye amewasaidia kuwahamasisha na anasaidia kuposti kwamba unfollow, kwa hiyo ondokeni faster, mnasubiri nini? Kwa maana kwamba mkiondoka 10 watakuja buku wapya. Aha. Kwa hapa anatuambia kabisa kwamba yani bora hata uwe watu na watu 10 wa kukusupport na watakao kuwa pamoja na wewe kuliko watu 10 ambao kazi yao tu ni unafiki na mambo mengine kama hayo. Ni design fulani hivi Manara anatuambia hivyo, kwa maana kwamba mkitoka 10 watakuja tena buku wapya, kwamba yani mkitoka ninyi wachache naamini kwamba watakuja wengine wengi zaidi wapya. Kwa hiyo hainipunguzii kitu. Vita hii ni kubwa sana, kila mmoja anasemea lake. Mimi sijui kwako mtazamo wako ni upi mara tu ya Babra kuzungumza hivyo, kwamba kumwambia Manara hivyo kwamba unapopata nafasi ya kurevenge basi wewe samehe, ama unapotafuta ama unapokuwa na nafasi ya kutafuta kisasi, unapokuwa na nafasi ya kutafuta kisasi basi wewe samehe. Lakini huku Haji Manara anawajibu wale ambao wameandaa hiyo kampeni ya yeye bana ya kumunfollow, anakuambia waambieni waliowatuma Mungu ndio Alfa na Omega. Yaani badala ya kujibu hoja mnajibu vihoja. Mtazamo wako ni upi? Drop comment yako kuniambia kutokana na haya ambayo yanaendelea kati ya aliyekuwa msemaji wa Simba pamoja na Babra na yote ambayo yamehusika mara tu baada ya ile press, lakini kabla na hata kabla, kwa sababu ya mambo yalianza muda kidogo, sema baada tu ya jana ndo mambo mengi zaidi yamepata kufunguka ama mitazamo ya watu tofauti tofauti inazidi kumiminika. Hebu drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph.